Wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilayani Shinyanga umelazimika kufanya kazi mchana na usiku kukarabati kipande cha barabara cha kilomita 2 kinachounganisha kata ya Ilola na Didia kilichokuwa kimeharibika na mafuriko ya maji ya mvua na kukata mawasiliano kwenye barabara ya jumla urefu wa kilomita 52.3.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo ambalo lilikuwa ni bovu ni ili eneo hapa ni barabara ya Didia Solwa na kilomita 55.3, lakini kwa kwenye kipindi hiki cha mvua ili eneo kuna mashimo makubwa yalitokea, madimbwi makubwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni shida magari kupita. Tulivyoona hivi hii sehemu inasumbua, tulimwomba mkandarasi ambaye yuko eneo la Bukande angalau ahamie hapa aokoe jahazi hapa.
Tarehe 19 mwezi wa pili mimi nilikuwa naenda kwenye ziara, niliahirisha baada ya kukuta watoto hapo wamekwama, wameshindwa kupita kwenda shule. Nikaanza kuwavusha. Meneja wa TARURA hajachukua hata siku 7, mimi nimeona mkandarasi amekuja na kuanza kazi. Tunaishukuru serikali.
Lakini kwa siku hizi 5 tulizozifanya na hata mkuu wa wilaya akipita ataona kazi iliyokwisha fanyika. Tumeshaweka kifusi, ila kuna changamoto ambayo ilitokea jana, huenda leo tungekuwa tumeikamilisha.
Panapotokea dharura katika miundombinu yetu, hatuhitaji visingizio vyovyote, na hizi ni barabara zetu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba barabara itapata dharura alafu watu wasubirie fedha zitengwe baada ya miezi kadhaa ndio ile dharura ije kutatuliwa. Maelekezo ya serikali ya Dkt. Samia ni kwamba panapotokea dharura katika barabara, hiyo dharura ishughulikiwe kwa uharaka.